Mkoa wetu wa Ruvuma tangu ulipoanza kutoa chanjo tarehe 22 Septemba hadi tarehe 14 Oktoba 2021, idadi ya jumla ya watu 44,549 walikuwa wamechanjwa kwa hiari. Hongereni sana. Hiyo ni asilimia 148 ya makadirio yaliyokuwa yamewekwa ya uchanjaji. Mkoa wa Ruvuma ulipokea chanjo jumla ya dozi 30,000 za chanjo aina ya Johnson and Johnson. Kwa hivyo kusudio letu la kuchanja wakati tunapokea chanjo hizo lilikuwa ni hilo la idadi ya wapokea chanjo 30,000, na chanjo hizi ziligawiwa kwenye halmashauri zetu zote 8. Kwa hivyo nitumie nafasi hii wakati ninawapongeza Wanaruvuma kwa mwitikio mkubwa mno ambao kwa hakika umeongoza kitaifa. Mjipongeze kwa hilo Wanaruvuma. Ni lazima tukumbushane na kuelimishana kuwa vita hii bado hatujafika mwisho. Mwitikio ambao umekuwepo, ni ombi langu uendelee kuwa mwitikio unaoendelea kupanuka na kusambaa. Wataalamu wanatuambia kwa gonjwa la kuambukiza kama hili la Uviko 19, ili tuweze kuwa na uhakika kabisa kwamba sasa tuna salama, kama ambavyo tulikuja tukatokomeza polio, tukatokomeza magonjwa mengine ya kuambukiza, ni muhimu tukafikia angalau kile kinachoitwa kinga kundi, kingoni herd immunity, ya asilimia 60 mpaka 70 ya watu wetu. Na sisi tumepokea aina ya pili ya chanjo baada ya kuwa tumeshamaliza ile ya awali. Kumbuka nilisema ilikuwa 30,000 chanjo tulizokuwa tumepangiwa, lakini tuliowachanja ni 44,549. Maana yake 14,549 ni chanjo tulizozipata kwa ziada ili kukidhi mahitaji yetu, na bado hazikutosha. Nimekuwa mpaka mimi mwenyewe ninapata malalamiko kutoka kwa wananchi kupitia simu yangu, napata message, naambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huku hatuna chanjo. Ninafurahi sana kuona kujitambua hivyo kwa wananchi wangu. Kwa hiyo chanjo tuliyoipokea sasa hivi awamu hii aina ya Sinopharm, basi tuhakikishe chanjo hizi zinasambazwa haraka kwenye vituo vyote 298 vya kawaida vilivyomo kwenye mkoa wetu.
Chanjo ya Sinopharm itaanza kutolewa rasmi tarehe 25 Oktoba 2021 katika mkoa wa Ruvuma. Tayari mgao wa chanjo ya Sinopharm umetolewa leo katika ngazi ya halmashauri. Halmashauri zihakikishe zinasambaza chanjo za Sinopharm katika vituo vyote vinavyotoa chanjo za kawaida 298 vya mkoa wa Ruvuma. Matarajio ya mkoa ni kumaliza chanjo zilizopelekwa ndani ya siku 28 tangu tarehe 25 Oktoba 2021 ya kuanza zoezi la pili la utoaji wa chanjo ya Sinopharm. Hapa ni mgawanyo wa chanjo ya Sinopharm kwa halmashauri. Halmashauri ya Manispaa ya Songea imepokea dozi 5,300, Tunduru 5,300 na Namtumbo 5300, Mbinga DC dozi 3572, Nyasa DC dozi 3572, Songea DC dozi 3572, Mbinga TC dozi 3572 na Madaba 1103. Jumla ya dozi mkoa mzima ni 31291. Kama mtu amechanja atakuwa hana uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine, lakini pia na kuambukizwa. Chanjo ya Uviko 19 inapunguza gharama za matibabu kwa wagonjwa.